Omari Ayubu ni afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Mbeya. Siku ya leo tulipata taharuki kidogo ya kukosekana kwa huduma za usafirishaji kati ya kutoka katikati ya jiji la Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kwenda wilayani kama Kyela, Chunya, Ubaru na Ubaruku kule kwa maana ya Mbarali, pamoja na kwa wenzetu wa Tunduma. Lakini changamoto kubwa ambayo ilisababisha huu mgomo na wasafirishaji walisema mafuta yamepanda, na walikuwa wanaiomba serikali ikiwezekana kupitia mgomo huo wakiamini kuwa iwe sababu ya kupandishwa kwa nauli. Lakini pia inaweza ikawa ni kutokuelewa tu, baada ya tulioitisha kwenye kikao na kujadiliana ili kuwaeleza kuwa serikali imeshachukua hatua na tayari imetangaza kwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023 tutakuwa na kikao cha wadau kwa Dar es Salaam katika ukumbi wa Anatoglo pale Mnazi Mmoja, na lengo kubwa ni kujadili, kushirikisha wadau kwa pamoja kupanga nauli ambayo itakuwa ni rafiki kwa msafirishaji, lakini pia ni rafiki kwa mtumiaji huduma za usafirishaji. Na baada ya kikao hicho ambacho kilichukua masaa mengi kadhaa kuanzia saa 6 mpaka saa 9, tuliridhia kwa pamoja pamoja na wasafirishaji kuwa huduma irejee, wawe wavumilivu katika kipindi hiki cha mpito ambako serikali inafanyia kazi ombi lao la kupandishiwa nauli kulingana na mafuta kupanda. Lakini pia niwakumbushe kuwa wana Mbeya nao walikuwa wanalalamika kuwa nauli ilivyopanda, abiria wengi walalamika nauli ni kubwa na hawakuwa na uwezo. Lakini niwatoe hofu tu kuwa kuanzia sasa nauli itaendelea ile ile ambayo imetangazwa na serikali, na wale ambao wataenda kinyume na ile sasa makubaliano kati ya sisi na wamiliki katika kikao kile, kwa kweli hatutawavumilia, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na nauli ambayo walitangaza mara ya kwanza ndugu wa uongozi wa umiliki ya shilingi 500, ya shilingi 700 kila kituo, nauli halali ni shilingi 500 kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Na kwa wale ambao wanatoka nje ya wilaya ambao hawatoi huduma katikati ya mji, kwa kila kilomita moja inabaki kuwa ni shilingi 41.2 kenda. Na nitoe wito tu kwa abiria wetu sasa, wanapopata changamoto kama hizi wasisite kuendelea kututaarifu kwa namba yetu ya bure kabisa ambayo ni 0800 11 0019. Na kunarudia tena, wananchi wetu wa Mbeya na wengineo wasisite kutoa taarifa za malalamiko wanapoona uvunjifu wa sheria kwa nambari 0800 11 00 19.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.